Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli ametuambia wachezaji walioondoka kuelekea huko na wangapi ambao wameshindwa kabisa kuondoka na klabu yao na mipango ikoje kuelekea katika mechi hiyo inayokuja ya mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Namungo.
Timu imeondoka leo asubuhi ikiwa na wachezaji 24 na viongozi wa benchi ya ufundi 8 na viongozi wengine 4, ikiwa ni msafara wa kwenda Ruangwa kwa ajili ya mechi yetu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Namungo. Timu itakuwa Mtwara kwa siku mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Ijumaa itaondoka Mtwara kuelekea Ruangwa, ambapo tukifika Ijumaa hiyo tutafanya mazoezi ya kikanuni na Jumamosi tutakuwa tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Na wachezaji gani ambao wameshindwa kabisa kusafiri na timu?
Ambao wameshindwa ni Yasin Mustafa, Mapinduzi Balama na Carlos Carlinhos ambao wao wana injury na wanaendelea kupata matibabu. Wengine wote wamesafiri na wako vizuri.
Mnakwenda kucheza mechi ya pili dhidi ya Namungo. Mipango ikoje kwa ujumla kuhakikisha mnavuna alama tatu ambayo inawarejesha katika mbio za ubingwa?
Hatuwezi kuainisha mipango hadharani na sidhani kama huwa ni utaratibu mzuri. Zaidi tutakwambia kikosi chetu kiko vizuri na tunajiandaa vizuri. Kwa hiyo mipango inabaki kwa asili yetu, kwa sababu ni mipango ya ushindi. Kwa hiyo huwezi ukaanika mipango yetu ni hii na hii na hii na hii na hii.
Lakini umesikika ukitoa lawama ama malalamiko juu ya ratiba ilivyo, hasa mechi ambazo zinaelekea mwisho,
Uliza swali lako la msingi, usiulize kwa sababu nimesikika. Uliza swali lako la msingi, usiulize kwa sababu nimesikika. Wewe uliza swali lako la msingi ni nini, nikujibu.
kwamba wengine mpaka sasa mnaokimbizana nao kwenye mbio za ubingwa hawajakutana na Namungo na nyie mnakwenda kumalizana nao. Hii inawaathiri vipi katika mbio za ubingwa?
Hilo liko wazi, linatuathiri na linaashiria kwa kiasi kikubwa uwepo yaani uwezekano mkubwa wa upangaji wa matokeo, na ndio taratibu, hata utaratibu wa mpira wa miguu hauwezi kufanya hivyo. Ndio maana hata kwenye ligi za kimataifa huko ambako tunasoma sisi FIFA, wapi wapi, timu kwanza hazitakiwi kuwa na gap kubwa la mechi kama Tanzania. Mtu ana mechi 29, mwingine ana mechi 22. Haya, timu hazijakutana raundi zote mbili, zinakuja kukutana mwishoni mwa ligi. Ni swala tu la utawala bora katika mpira, ni swala tu la kufikiria na kuangalia kwamba huyu na huyu hawajakutana raundi ya kwanza, hawa na hawa hawawezi kukutana raundi ya pili bila huyu na huyu kukutana, hawa wapo kwenye mbio za ubingwa, itakuwa. Kwa hiyo ilibidi tu hali ya kawaida tu itumike kuona kwamba hili jambo liko hivi. Na haijawahi kutokea hata Tanzania hapa. Hata hapo Tanzania haijawahi kutokea. Ndio sasa hivi linakwenda kutokea hilo. Kwa hiyo sisi tumeona tusiwe watu wa kulalamika, tuliache watu wajue, mashabiki wetu wajue, lakini pia vyombo vingine vinavyoongoza mpira zaidi ya TFF na bodi ya ligi ya Tanzania nje ya Tanzania wajue kwamba hili linatokea Tanzania.
Lakini mara nyingi hizi timu zilikuwa zinawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, inawezekana hiyo ni sababu pia.
Hata kama zingewakilisha nchi kwenye mashindano ya nini duniani, ratiba yao walikuwa na uwezo wa kucheza hizo mechi. Kwa mfano, kabla ya tarehe 8 ya hiyo ya Yanga na Simba, Simba amecheza na Biashara, Simba na kwa nini wasingepangwa hiyo ratiba wakacheza hapo katikati? Yaani hili limefanywa makusudi kwa kifupi.